Yes, mambo vipi? Karibu tena. Hii ni Super 12 ya Dino Television. Mimi ni Mr. Voltage. Leo nipo hapa kwa ajili ya jambo moja. Nataka tuzijadili zile sajili zilizofanyika msimu uliopita, yaani sajili za Yanga na Simba zilizofanyika katika msimu uliopita, msimu wa mwaka 2024 2025. Tuangalie ni sajili gani ambazo zimefeli na sajili gani ambazo zimefanikiwa. Kwa hiyo tutaanza kuiangazia Young Africans, watoto wa Jangwani, Yanga. Tutaangazia sajili ambazo zimefanikiwa na sajili ambazo zimefeli. Kwanza kabisa, Yanga katika msimu uliopita, msimu wa mwaka 2024 2025, walifanikiwa kufanya sajili kuu 9, huku sajili 7 zikiwa ni za dirisha kubwa la usajili na sajili 2 zikiwa ni za dirisha dogo. Mchezaji wa kwanza aliyosajiliwa katika dirisha kubwa alikuwa ni Clatous Chota Chama akitokea Simba Sports Club. Wa pili Prince Dube akitokea Azam FC. Watatu ni Jean Baleke kutokea TP Mazembe. Wanne ni Khomein Abubakari kutokea Singida Black Star. Watano ni Azizi Andabwile kutokea Singida Fountain Gate. Wa sita ni Shadrack Boka kutokea FC Lupopo ya DRC Congo. Wa saba ni Duke Abuya akitokea Singida Black Star. Na wanane ambaye alisajiliwa katika dirisha dogo la usajili ni Jonathan Ikangalombo akitokea AC Vita Club ya DRC Congo. Lakini wa tisa na wa mwisho ni Israel Patrick Mwenda ambaye naye alitokea Singida Black Star. Sasa hebu moja kwa moja tuanze sasa kuzichambua sajili hizi, tuangalie ni namna gani ambavyo zimefeli ama zimefanikiwa. Tutamwangazia mchezaji mmoja baada ya mwingine, tukiangalia je, amefanikiwa ama amefeli. Alafu mwisho wa siku tutatoka na idadi kamili ya wachezaji waliofanikiwa na wachezaji waliofeli. Tutajua ni namba gani ambao ni kubwa zaidi ya nyingine. Hii ni kutokana na maoni yangu binafsi, lakini wewe pia unaruhusiwa kutoa maoni yako hapo chini kwenye comment. Utaniandikia hapo chini kwenye comment maoni yako. Mchezaji wa kwanza ni Prince Dube. Huyu ni mchezaji ambaye alitokea Azam Sports Club ambapo alikuwa ameitumikia kwa muda mrefu, akaamua kuchepukia kwa Young Africans. Huyu ni mshambuliaji central forward ambaye ni hatari sana katika lango la wapinzani. Na katika msimu huu kweli kweli ameonyesha uwezo wake na hatari yake, japo msimu ulipoanza alianza kwa kusuasua, lakini mpaka msimu unakamilika ameweza kutia kimiani mabao 13 akiwa ni mchezaji wa pili Young Africans mwenye magoli mengi akiongozwa na Clement Mzize. Kwa kwangu mimi Prince Dube bila shaka namweka kwenye kundi la waliofanikiwa. Amefanikiwa sana na ameisaidia timu yake katika msimu uliopita. Mchezaji wa pili ni Clatous Chota Chama ambaye ni kiungo mshambuliaji attacking midfielder. Alitokea Simba, usajili wake ulikuwa ni wa kuuzwa kweli kweli, ambao ulikuwa ni wa kushitusha kwa mashabiki wa Simba, lakini ukiwa ni wa kufurahisha kwa mashabiki wa Young Africans. Lakini sasa yale matarajio ambayo wengi walikuwa nayo, Chama kusema ukweli hajayatimiza. So kwangu mimi namweka kwenye kundi la warofeli. Kwangu Chama hakufanikiwa kufika kile kiwango ambacho alikionyesha akiwa na Simba Sports Club. Kwa alipokuja Yanga tulitarajia kwamba ataweza kuonyesha ushindani. Matokeo yake ameishia kukaa benchi katika mechi nyingi. Amepata nafasi katika mechi chache. Hata hizo mechi ambazo alipata nafasi bado hakuonyesha ule uwezo mkubwa kama ambavyo tulitarajia wengi. Kwa kwangu mimi Clatous Chota Chama amefeli. Kwa hiyo huyu anakuwa ni wa kwanza kufeli. Mchezaji mwingine ni Jean Baleke. Huyu ni mshambuliaji central forward. Alitokea TP Mazembe akaja Yanga kwa mkopo. Sasa kwangu mimi Baleke ni moja kati ya wachezaji ambao wana potential kubwa sana. Toka nilivyomuona kwa mara ya kwanza ni mchezaji ambaye ni mzuri sana. Akiwa eneo la karibu na goli la mpinzani ni mchezaji hatari sana. Lakini alipokuja Young Africans alikosa nafasi kabisa. Sijajua ni nini ambacho kilitokea kati yake na Young Africans mpaka kupelekea kutopewa nafasi kabisa ya kuonyesha uwezo wake. Hakuweza kupata nafasi za kutosha kuanza ama kucheza katika timu ya Young Africans. Kama sikosei, alipata nafasi katika mechi kubwa mbili tu, nazo alianzia benchi akaingizwa katika dakika za mwishoni mwishoni. Ndio maana hadi anaondoka bado hakuwa ameonyesha chochote. Kwa kwangu mimi huyu ni mchezaji wa pili ambaye alifeli Young Africans. Mchezaji mwingine ni Khomein Abubakari. Huyu ni golikipa. Naye kwangu mimi ni mchezaji ambaye amefeli. Amefeli kwa nini? Alikuja Young Africans ili kutoa ushindani ama kuwa replacement ya Djigui Diarra, lakini hata pale alipopata majeraha Djigui Diarra bado Khomein hakuonyesha uwezo ama kuonyesha nafasi yake.
Alishindwa kuprove kama anaweza kuaminika na matokeo yake akaendelea kukaa benchi. Kwa kwangu mimi namweka kwenye kundi la waliofeli. Khomein Abubakari naye amefeli katika sajili ya mwaka uliopita, amefeli japo anasalia kuwepo pale Young Africans. So sijajua, inawezekana msimu unaokuja akapata nafasi zaidi na akaonyesha uwezo wake, akapata uzoefu zaidi, kwa sababu hakuwa amepata nafasi ya kucheza katika timu kubwa. Kwa hiyo inawezekana pressure na mambo mengine pia akachangia kuto perform kwa kiwango kikubwa, lakini Yanga ameendelea kumwamini, nadhani katika msimu ujao ataonyesha makubwa zaidi. Tumwangazie Azizi Andabwile. Huyu ni mchezaji ambaye anacheza katika kiungo mkabaji, defensive midfield, lakini pia anaweza kucheza kama beki wa kati. Kwangu mimi Azizi Andabwile naye amefeli. Amefeli kwa nini? Amepata nafasi chache za kuonyesha uwezo wake, lakini katika nafasi pia alizopata hakuonyesha ile kwa ukubwa, japo pia aliandamwa na majeraha. Hatuwezi kulaumu sana. Kwa hiyo bado hajaonyesha chochote cha kutushawishi tuamini kwamba amefanikiwa, japo naye ameaminiwa kuendelea kusalia Young Africans akiwa ameongezewa mkataba wa miaka 2. Kwa hiyo tutarajie kwamba anaweza akaboresha uwezo wake na kutuonyesha makubwa katika msimu ujao, lakini kwa sasa naweza kusema naye amefeli. Mwingine ni Shadrack Boka. Huyu ni beki wa kushoto ambaye alitokea FC Lupopo ya DRC Congo. Huyu alisajiliwa bana kuchukua nafasi ya Joyce Lomalisa. Sasa kwangu mimi kiukweli bado hajafikia ule uwezo wa Joyce Lomalisa, lakini bado namweka katika kundi la waliofanikiwa. Kwa nini nasema amefanikiwa? Toka alipokuja Young Africans ameonyesha uwezo wake na alicheza katika kiwango tu kizuri, japo ukimkompea na Joyce Lomalisa, Joyce Lomalisa atabakia kuwa juu, lakini siwezi kusema amefeli kwa sababu amesaidia sana timu yake, hasa katika kile kipindi cha mwanzoni, mwanzo wa ligi, katika mzunguko wa kwanza wa ligi kabla hajaanza kusumbuliwa na majeraha, alikuwa anafanya vizuri sana na ameonyesha ukomavu mkubwa sana katika eneo lake la beki wa kushoto. So kwangu mimi Shadrack Boka amefanikiwa. Mchezaji mwingine ni Jonathan Ikangalombo. Huyu ni winga wa kulia, right wing, ambaye naye alitokea AS Vita huko huko Kongo alikotokea Shadrack Boka. Kwa kwangu mimi Jonathan Ikangalombo amefeli. Amepata nafasi lakini hajaionyesha uwezo wake, hajaonyesha kabisa. Mwalimu alijaribu kumpa nafasi za kutosha, lakini kwangu mimi sijamuona akionyesha ama akiprove chochote. Na alisajiliwa katika dirisha dogo ili kuongeza nguvu, lakini badala ya kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji, kwangu mimi naona alienda kupunguza nguvu. Kwa kwangu mimi moja kwa moja namuweka kwenye kundi la waliofeli. Mchezaji wa mwisho ni Israel Patrick Mwenda. Mwenda vipi, amefanikiwa au amefeli? Kwangu mimi amefaulu. Amefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Alipotokea Singida Black Star, alitokea kule tukiwa tuna matarajio madogo juu yake, lakini alipofika Young Africans amefanya makubwa sana. Amejitahidi sana kuprove kama anaweza kufanya kazi nzuri ya kutukuka kabisa katika eneo la beki wa kulia. Ukumbuke aliletwa kwa ajili ya kuziba pengo la Yao Kouassi Attohoula ambaye amekuwa akisumbuliwa na majeraha makubwa. Hadi muda huu bado anasumbuliwa na majeraha hayo, lakini kwangu mimi huyu jamaa Israel Patrick Mwenda amefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana kuziba pengo la Kouassi Yao Attohoula, japo bado hajafikia ule uwezo, lakini na imani kwamba Israel Patrick Mwenda ni chaguo sahihi kwa Young Africans. Ndio maana Young Africans wameamua kumbakisha hadi sasa hivi, ameongezewa mkataba, amesajiliwa rasmi baada ya kuwa katika kipindi cha mkopo kutokea Singida Black Star. Sasa saizi amesajiliwa kabisa, miaka miwili mbele tutaendelea kumshuhudia akiwa Young Africans. Kwa hiyo Israel Patrick Mwenda anaongezeka kwenye orodha ya waliofanikiwa. Sasa orodha yangu ya waliofanikiwa inakuwa na watu wangapi? Hebu tuangalie. Wa kwanza nimesema ni Prince Dube, wa pili ni Shadrack Boka, wa tatu ni Duke Abuya, wa nne ni Israel Patrick Mwenda. Kwa hiyo hawa wanne ndio waliofanikiwa, huku waliofeli wa kwanza akiwa ni Clatous Chota Chama, wa pili ni Jean Baleke, wa tatu ni Khomein Abubakari, wa nne ni Azizi Andabwile, huku watano akiwa ni Jonathan Ikangalombo. Kwa hiyo kwenye zile sajili 9 za Young Africans msimu uliopita, kuna sajili 5 ambazo zilifeli na kuna sajili 4 ambazo zimefanikiwa. Kwa hiyo hapa kama tunaweka asilimia 60 wamefeli, alafu asilimia 40 ndo wamefanikiwa. Kwa hiyo kwangu mimi Bado naona sio mbaya sana kwa usajili, kwa sababu Young Africans bado walikuwa na wachezaji ambao ni wazuri, waliwaongeza hawa kwa ajili ya kuboost energy ya wengine, na kufanikiwa kwa wachezaji wanne kati ya 9 ni mafanikio makubwa tu. Kuna wakati mwingine wanasajili wachezaji 9 na wanafeli 7 ama wanafeli 8. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia kwa viongozi ambao walifanya research hiyo, kufanya scouting na kuwasajili wachezaji hawa. Na hawa wengine ambao hawajafanikiwa kuonyesha uwezo mkubwa katika msimu uliopita, inawezekana ikawa ni changamoto mbalimbali, wengine ikiwa ni uzoefu wa ligi, wengine ni uchanga, wengine ni pressure ya kuwa kwenye timu kubwa kama Young Africans, lakini katika muda unavyozidi kwenda, naamini wanaweza kaonyesha uwezo mkubwa, hasa kwa mtu kama Azizi Andabwile ambaye hakupata nafasi kubwa ya kuonyesha uwezo wake, lakini pia Abubakar Khomein goalkeeper huyu naye bado hajapata nafasi nzuri ya kuonyesha uwezo wake. Kwa matarajio yangu ni makubwa juu yao, wanaweza kafanya makubwa zaidi. Kumbuka haya ni maoni yangu binafsi. Wewe unaweza ukatoa maoni yako ukaniambia ni wangapi ambao walifanikiwa na ni wangapi ambao wamefeli. Kwa listi yako inaweza isifanane na ya kwangu. Mimi pia nitaheshimu mtazamo wako kama ambavyo unaheshimu mtazamo wangu. Asante sana. Hii ni Super 12 ya Dino Television. Mimi ni Mr. Voltage. Karibu sana. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Dino Television kuanzia pale YouTube, lakini pia ukija huku Instagram, Facebook na TikTok to follow, kwa sababu tupo kule kote kwa jina moja tu la Dino Television. Kaa nasi katika story inayofuata, tunakuja kuwajadili Simba. Tuangalie sajili ambazo zimefanikiwa za Simba Sports Club na sajili ambazo zimefeli. Karibu sana. Hii ni Super 12 ya Dino Television. Ciao.